Kwa mjibu wa Emmanuel Matthew, muuguzi wa zamu aliyeshuhudia tukio hilo, ameelezea kama moto ulizuka majira saa 10 na amedai umesababishwa na wazazi wa mtoto aliyefariki ambaye alitoroka na mwili wa marehemu huyo baada ya tukio hilo. Amesema wazazi hao walikuwa wamewasha moto ndani ya wodi hiyo waliokuwa wakiutumia kumfukiza marehemu kwa dawa za kienyeji, wakati huo akiwa amewekewa mashine ya kupumulia.
Hii ndo mashine iliyokuwa inatumika. Ule mpira ulikuwa umeunganishiwa kwenye hii nanili hapa kwenda kwa mtoto. Sasa sisi tulishtukia tu moto, kina mama humu ndani wanasema moto moto moto. Mama mwenyewe aliyekuwa na mtoto amekimbia yuko nje. Kuja kufika hapa tunakuta moto unawaka kutoka kwenye tubu kuja huku kwenye mashine. Tuka disconnect, baadaye tukasema sasa chanzo cha moto ni nini? Tulikuwa hatujagundua. Baada ya kuangalia vizuri tukakuta kuna njiti za viberiti zilikuwa hapo chini ambazo mama alikuwa anatumia kwa ajili ya kupitisha huku puani ili kwamba sio anatibu degedege, hatukuelewa alikuwa na imani zipi.
Kwa upande wake, katibu wa hospitali ya rufaa mkoa Kagera, Kilwanila Kiiza, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na ameeleza kuwa marehemu huyo alilazwa katika hospitali hiyo Januari 16 mwaka huu. Amesema alikuwa akiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo hadi alipopatwa na mauti iliyosababishwa na wazazi wake ambao hadi sasa hawajulikani walipo.
Hapa kwa tatizo la severe malnutrition. Yaani severe malnutrition ni kwamba ni utapiamlo mkali. Baadhi ya watu walidhani kwamba mashine ndio imeharibika. Kwa hiyo hospitali hii ina mtaalamu wa tiba anaitwa biomedical engineer, akaitwa kuja kuangalia kwamba labda kama mashine ina matatizo. Akaenda kuangalia mashine akakuta mashine ni nzima tu na mpaka sasa hivi ipo wodini inatumika. Kwa hiyo tatizo lilotokea ni ule moto ambao wao waliweka alafu wakasababisha moto kuwaka katika maeneo nafikiri ya upper respiratory tract ya mtoto yule.
Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya hospitali ya rufaa ya mkoa Kagera iliyo katika manispaa ya Bukoba, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.